Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kwenye maisha bwana, huwa kuna mambo mengi sana. Sometimes unaweza ukajikuta umegombana na mtu wako wa karibu eti kisa kidogo tu ambacho kimesababisha mkwaruzane, mkorofishani. At the end mkajikuta pia mmeafarakana kwenye mahusiano ambayo mlikuwa nayo before. Haijalishi kwamba maybe ulikuwa na mahusiano matamu sana kiasi gani, lakini pia haijalishi ya kwamba maybe mna historia gani kwenye maisha, bali lile tatizo ambalo linakuwa limejitokeza linaweza likapelekea mahusiano yenu kuvunjika pasipokuwa na sababu nje ya hilo jambo ambalo linakuwa limejitokeza. Na ndicho kitu pekee ambacho kimejitokeza pia kwenye penzi la Petit Man pamoja na Esma Platnumz, ambaye amekuwa ni maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia amekuwa ni maarufu kutokana na ukaribu wake yeye pamoja na msanii ambaye ni nguri wa mziki wa kizazi kipya, naweza kusema hivyo, lakini pia moja kati ya vijana ambao wamekuwa ni social rights kwenye maisha yake kila inapoitwa leo, sio mwingine of course, huyu ni Simba Chibu Dangote, yani moja kati ya wasanii ambao tunawaitaga the lion of this music in Tanzania. Sasa unaambiwa penzi ambalo lilikuwa limevunjika, yani penzi ambalo lilifarakana baina ya hawa watu wawili, namzungumzia Esma Platnumz pamoja na Petit Man wa Kuache, kama ambavyo amekuwa akifahamika zaidi kwenye mitandao ya kijamii, limerudi kwa kishindo cha hali ya juu mapema siku ya leo, na hakuna ambaye alitegemea kwamba hili penzi lingeweza kurudi. Kwa wale ambao wamfahamu ni kwamba kuna video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Instagram, ambayo inamuonesha Esma Platnumz akiwa amekaa kwenye kochi na akiwa ana mavazi tu ya nyumbani nyumbani yale ambayo anytime mtu anaweza akafanya jambo lolote lile, na at the end pia akawa bado amerelax kwenye hali yake ya kawaida. Yani ni vazi ambalo halinaga shida. Of course tunayaona mara nyingi watu wakiwa wameyavaa maeneo ya nyumbani, lakini sio maeneo ya nje ya gate ama nje ya mlango ambao mtu anakuwa amejifungia. So Esma Platnumz ameonekana akiwa amemkumbatia Petit Man, lakini pia Petit Man anaonekana kabisa kujilaza kimahabati kwa Esma Platnumz. Ni moja kati ya dalili nzuri sana kwenye ulimwengu wa mahusiano, lakini pia ni moja kati ya dalili ambazo zinamfanya mtu aweze kuonekana like yeah, this thing is good, this thing is real very important. So kwa upande wa penzi jipya baina ya Esma Platnumz pamoja na Petit Man, ndio hivyo limetaradadi zaidi mitandaoni. Kwa wewe ambaye nadhani unamfahamu Esma Platnumz, ningetamani kusikia ni kipi ambacho unaweza kusema juu ya hili penzi jipya. Vipi, lirudi ama endelee kupeana mikausho kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma? Kwa upande wako unahisi pia, je, huwa kuna mapenzi ya kweli baina ya watu ambao walikuwa na mapenzi yakavunjika na then wakarudiana? Pia mapenzi yanaweza yakanoga kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Je, vipi kuhusiana na skendo za hapa katikati? Labda maybe Esma Platnumz alikuwa anamuona Petit Man akiwa na mrembo mwingine kama Wema kwa ukaribu zaidi, ama pia kwa upande wa Petit Man kumuona Esma Platnumz akiwa na kijana mdogo, watu wakakwambia kwamba alikuwa anafaidi dogo dogo ya yule kijana. Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment. Of course mimi ninahakikisha kuna story nyingine ambayo inakupita town 24/7, yani masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Nipo kukujuza, so make sure umesubscribe ili usipitwe na habari nyingine yoyote ile hapa town. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.